Mtazamaji na msikilizaji, ni Bruno Kisubi Channel. Ebane, nikukaribishe, endelea kusubscribe na kucomment. Leo hii tunakupa mazuri yaliyoko ndani ya soka la kambini Nyarugusu. Ebane, kempu hii ina vichezaji na wachezaji ambao kwa sasa hivi wanaovunja vichwa vya watu ambao wanaweza kuwezekana mamilioni ya pesa au kibunda cha pesa. Ni kwamba tunaye kiungo mahiri ndani ya viungo bora kambini Nyarugusu, nafasi ya ukabaji na unyang'anyaji wa mipira. Huyu ni kiungo anayeitwa Chifu Kiumbe kama gisa anavyojitaji. Wengine wanampa majina mengi sana, wengine wanamuita ni nguzo, mkata umeme. Ni kwamba ni mtu huyu ni mtu ambaye ana uwezo mzuri. Ukimwangalia ni tafu la mtu ambaye ni kijana mdogo sana, miaka 22, 23, haimpigi chenga, lakini ameanza kwenye soka la chini sana, ambaye watu walimuona kwamba ni mtu wa kawaida kivile, lakini alivyokuwa ni mtu ambaye alikuwa na weledi mzuri, akapata performance nzuri sana ndani ya timu ya nini, ya timu ya Mazembe, na akawa ni mtu mwenye mafanikio makubwa. Amepitia walimu mbalimbali na leo hii ndiye ambaye amekuwa nambari moja katika nafasi ya kiungo mkabaji. Tukiongelea nafasi ya kiungo mkabaji, jamaa huyu ndiye namba 6 bora kambini kwa kizazi cha sasa, mwaka 2019, 2020 na 2021 na 2022. Amekuwa na rekodi hiyo ya kucheza mpira na kunyang'anya mpira unaokuja na kumiliki na kucheza anavyotaka yeye. Anatumia nafasi ya utengenezaji pesa za mwisho, anaisaidia timu kushambulia na anaisaidia beki nafasi ya kuzuia. Kijana huyu ameonekana katika uwezo aliokuwa nao wa kuweza kuwazuia wachezaji mahiri sana. Tunapokuwa tunaongea ni wachezaji mahiri sana wa Regideso. Chief ambaye watu wanamkubali na ameshafanya mazuri hadi nje Burundi huko Tanzania, mikoani, sehemu mbalimbali. Na huyu amekuwa kijana ambaye anasadikika kwamba anaweza akaenda timu yoyote ile na akafanya mazuri. Jamaa anachezea timu ya Young Boys ambayo ni timu ambayo ina vijana wazuri na inacheza mpira ule wa samba aina ya Brazil, Spain pale. Ni mpira wa chini ambao kama kuna timu ambazo zinatumia mpira mzuri, Young Boys imo. Na kama kuna timu zina wachezaji wenye kuzikana kwa wachezaji gali, basi huyu ndiye mwamba mkata umeme kama gisi wanavyomuita, wengine wanamuita kwamba ni kisiki. Tukiongelea kisiki ni mchezaji ambaye anavunja mashambulizi ya timu pinzani. Kupitia yeye, bila yeye hakuna Young Boys, ila yeye akiwepo watu wanategemea kwamba akiwa hapa Chifu yupo basi kuna mafanikio nusu kwa Young Boys. Ina maana kwamba ana 50% yeye mwenyewe anaishikilia timu ya Young Boys kwa na 50%. Mtazamaji na msikilizaji, huyu ndiye Chifu mwamba na pia vile vile mkata umeme. Asante.